Kongo ina makabila zaidi ya 449. Sasa endapo kila kabila litapendelea liwe na eneo lao, sijui kama hata wa Marekani watatuonaje kwenye ubongo wetu. Ya habari za saa hizi, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo tumeamua kuja kukusogezea taarifa kama na hii baada ya taarifa ambayo tuliweza kuitoa juzi juzi inayohusiana na taarifa kutoka serikalini kuhusiana na swala la mabadiliko ya utaratibu kwa Waafrika kiujumla kwa upande wa kuzika. Taarifa tuliyoitoa juzi juzi inasema kwamba taarifa hiyo kwanza haikuweza kubagua kabila wala taifa, bali taarifa hiyo kama tulivyoitoa ilitolewa ikisema ya kwamba ni mataifa yote ya Kiafrika kwa ujumla ndiyo wanatakiwa kuweza kukabiliana na sheria hiyo ambayo imetolewa hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky, mji wa Bowling Green, ndipo paliweza kutolewa sheria kama na hiyo. Sasa baada ya jamii ya Waafrika kuweza kupata taarifa kama na hizo, basi pana baadhi ya maoni ambayo yameanza kutoka, na leo hii hali ya taharuki inaendelea. Kila mtu anajisikia kuongea lile analoweza kuliongea, haimuradi aweze kumaliza hasira au upokeaji mbaya wa taarifa wa moyo wake. Na leo hii tunaamua kuja kukusogezea moja kati ya maoni ambayo yameweza kutolewa, na tutasoma maoni kwa njia ya maandishi, baadaye tutasikiliza maoni kwa njia ya sauti ambayo yameweza kutolewa na watu mbalimbali kuhusiana na taarifa ya mabadiliko hayo. Na hii ni BG Online TV. Naitwa Nicholas. Endelea kufuatilia BG Online TV. Na tutaanza na taarifa ambazo tutaenda kuzisoma kwa upande wa maoni. Upande wa maoni ambayo tumeweza kuyapokea, tumeweza kupokea maoni tumeweza kupokea baadhi ya maoni haya ambayo yanasema hivi. Maoni ya kwanza, huyo anaitwa nani? Huyo hapa hakuweza kuweka jina, ila anasema kama wamekataa. Okay, huyo anasema hivi: kama wamekataa na makaburi yao, acheni kufuatiliana kwenye maisha. Ndo maana watu wanakufa sana kila kukicha. Sio taarifa ya DRC inakuwa taarifa ya vifo. Ile taarifa ya M23 imefutwa kabisa kwenye masikio yenu. Kuweni makini, ondoeni mauaji kwenye fikra zenu, wekeni maendeleo ya jamii yenu mbele. Hiyo sawa, itapendeza. Akamalizia na emoji za love, maana kwamba amependa kila alichoweza kukiongea, aidha amependa sana hayo maoni yake. Okay, huyu mwingine hapa anaitwa Faraja Kaskile. Huyu hakuwa mwongeaji sana, ila amesema da, ni hatari kweli. Muda mwingine tunaweza tukasema kwamba huyu ameishiwa pause, hajui kipi cha kuendelea kuongea. Okay, kuna mwingine huyu ambaye anaitwa Brave Majaliwa anasema, ninavyoona mimi katika swala la kununua sehemu ya kuzikia, huo ni ujinga. Wakati serikali ya Marekani ipo, pia serikali ya Marekani inamzikia mtu popote pale. Hilo ni swala la kuwasilishwa kwa serikali ili serikali ilazimike kutoa sehemu ya bure kama serikali, na kama hawataki watuambie wenyewe tujue la kufanya. Huyu ameongea moyoni, lakini ninavyoelewa mimi kuhusiana na hili sakata linaloendelea, makaburi tunayoyatumia ni ya watu binafsi. Marekani ni nchi ya biashara, ni makaburi ya watu binafsi. Acha kwanza tuendelee na maoni kwenye maandishi. Huyu mwingine anaitwa Mbelechi Makobola. Mbelechi Makobola amesema kufika watu wengi msibani ni tamaduni za Kiafrika. Okay, ni tamaduni za Kiafrika kufika watu wengi msibani. Hilo hatujakataa. Je, kuweza kukalia makaburi na kuyakanyaga kanyaga, mwisho wa siku tunahacha tunatupia na chupa za pombe makaburini. Je, ni tamaduni nazo? Utanisamea endapo nitakuwa nimeweza kutoa maoni, aweza nimeweza kuchangiza kidogo hapo. Utanisamea, ila nimeongea tu kutokana na lile ambalo umeliandika. Mwingine huyo anaitwa Soni Mwenebonjwa anasema, mwenyekiti wa MO Mbondo Kentucky USA, Usikubaliani na jambo hilo kununua sehemu ya kuzikia watu. Elewa kwamba huku Marekani kuna makabila mengi kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu. Kwa hivyo tunakuwa pamoja na Wamarekani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na shamba moja tu la kuzikia watu wote kwa ujumla. Oya, serikali bado ina kazi kuelewesha jamii yetu. Okay, huyu mwingine anasema kilichopo ni kutii sheria tu na wala si kuendelea kutumia maneno mengi. Tuelewe sheria ni bora kuheshimiwa. Mwingine huyu tena Mbeleche anasema interview niliyoweza kuisikia hiyo imenikatisha tamaa kweli kweli. Christina Waikabe naye anasema ni hatari kweli, na alafu anaweka emoji za kuweza kulia hapo, sijui kama analia nini. Okay, kuna mwingine huyo anasema, huyo anaitwa Sony Mwenebonjwa tena anasema, huyu hapa naona ana mengi sana moyoni. Anasema mwenyekiti, ikiwa marehemu ni Mkristo hakuna kufanya hata ibada kutokana na uamuzi wa serikali ya Marekani. Sijui. Huyu mwingine anaitwa Asani Njoko. Asani Njoko anasema hivi, sio sisi Wabembe wa kwanza kununua eneo la kuzikia, hiyo ni halali. Wakenya wao tayari walishaganunua eneo lao. Waethiopia hivyo hivyo wameshanunua. Nchi nyingi zimeshafanya hivyo. Biashara, okay, awe amemalizia na kusema kwamba hii ni nchi ya biashara, wanataka watu wapate ajira. Ina maana kwamba kuhusiana na swala la kuweza kununua makaburi, kuweza kununua shamba la kuweza kuzikia ndugu zetu ambao wanaenda kutuacha, ni swala ambalo hapa mataifa mengine ya Kiafrika wamewahi kuyashtukia mapema sana kabla hata hawajaambiwa. Inaonekana kwamba waliweza kuomba eneo kabla ya wakati. Yeah. Okay, mwingine huyu anasema hivi mnavyoongea kwamba Wabembe au Wakongomani ndo wanakufa sana. Je, watu wa Ivory Coast, wa Nigeria, Ghana na nchi zingine wakifa mnajuaga? Braza, hapa Marekani watu kutoka nchi zote wakiwemo wazungu wanafariki. Shida ni kwamba sisi Wabembe akifa Mbembe mwenzetu taarifa zinatufikia kwa sababu tunafahamiana, lakini kabila zingine mtu akifa huwezi jua kama jirani yako amefiwa au la. Hayo hapo ni baadhi ya maoni ambayo tumeweza kuyapata kwenye tovuti yetu hii ya BG Online TV. Tukiachilia hilo swala ambalo tumeweza kusoma maoni ambayo yameweza kutolewa kwa upande wa maandishi, basi tutaenda na maoni mengine haya ambayo sasa yameweza kunukuliwa, aidha tumeweza kuyachukua, ambayo yakiongelea kuhusiana na swala hili aidha sakata hili la upande wa mazishi. Ila kabla sijaweza kusikilizisha aidha kabla sijaweza kuweka sauti hizi ambazo tunapendelea kwenda kuzisikiliza, nitasema kitu kimoja, ni kwamba taarifa hii kama ilivyotolewa, taarifa ya mabadiliko haikutolewa kwa jamii moja au haijatolewa kwa taifa moja au kwa kabila, bali taarifa hii imetolewa kwa Waafrika kiujumla, mataifa yote ya Kiafrika kiujumla. Lakini hapa kuna tafsiri mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba labda kuna baadhi ya makabila ndiyo yameweza kutajwa, lakini kama tulivyoweza kufanya mahojiano na viongozi walioweza kupata taarifa hiyo, amesema kwamba makabila yote, mataifa yote ya Kiafrika ndiyo yanakabiliwa kuweza kufuatilia sheria hii ambayo imetolewa na serikali ya Marekani. Sasa tunaenda kusikiliza wao mataifa hayo, makabila hayo, baada ya kupata taarifa hiyo wanasemaje? Tunaanza na hii hapa, tusikilize moja hii hapa.
Ichwele bene bene nduko cyane watendi kambolele mu kabisa. Ili kambolea nlume kabisa. Tumindira mapepo betu wenyewe bilimanya. Yani twashimona makaburi teshili imu itu ya bure. Tushimona makaburi ishilimu itu ya bure kabisa. Amisi abitu bashirimu uyo makaburi lumbakalwa wambaka inozo sanga wambaka na misi ya umakaburi ushiri kuyo mwana na iyo uchimu ucho makonda makaburi.
Wasanga wayo mwichi achanga mwambaka fulani tonga inu kaburi. Hii Mungu ali atwaye. Sango makaburi yoshilimo wa maduka imango tele abitu ayo mwichi mbi ule motele wa bitu mwichi. Batu wale muchi amtwala na bantu wa mukucha bitu ano makaburi omwana bibu ewe bejuba bembe tuli mu ya uli tuli mu ya uli batana. Inge kabisa muno wale ba no yimiro mwachi baro inge ito. Tuli mu ya kebe tu wenyewe, tuli mu ya kebe tu wenyewe. Bilombo chino inge kabisa bapike marifuko umwechi apani mango ya biashara imango kulichala mwechi bale anene ebyo biashara bishimwe kwa mango tele wa ite omwechi bino biashara ite omwechi ili kweli mwemuchi amtu awo na bangi wa mukucha bitu ano ili kweli byabe uli inge mulole mwaila yumbira owasoshi mamanyi inge kabisa nanga mese ayo ambiri mango yobi kwechi ba mise i ambi no zo mango ya batu bazima mango ya mwichi tamo ya tamo we itete tamo ita inge ngibo abe tutu mango ya batu atama matatu matano ijo tende bene bene kabisa ijo ile kweli.
Ya hiyo hapo ni moja kati ya maoni ambayo watu wameweza kusikilizisha ili waweze kusikia jamii hili ambalo limeweza kupokea taarifa kama na hiyo. Wao wanasemaje? Je, wamekubaliana nayo au wanaenda kupinga kabisa maamuzi ya serikali? Basi kama unavyosikia, huyo hapa ni Mbembe kabisa. Huyo hapa ni Mbembe, ameongea lugha nyumbani, amesema kwamba vile unavyosikia sina haja tena kurudilia, lakini kusisitiza ni kwamba je, kama tunasema kwamba wingi wa watu malaloni ni tamaduni za Kiafrika, je, tamaduni tena za Kiafrika zinaruhusu biashara kwenye sehemu ya kuzikia? Haiza malaloni panaruhusiwa kwenda biashara? Mbali na hivyo, wasichana leo hii na vijana wa kike na vijana wa kiume leo hii wamegeuza malaloni kuwa sehemu mojawapo ya kuweza kuja kukutana ili waweze kuambizana yale ambayo wanaweza kuyaongea. Na juzi juzi tuliweza kupata taarifa kwamba kwenye msiba wa ndugu yetu Stefani ambaye aliweza kutuacha, paliweza kupatikana na taarifa ya kurendezwa wasichana watatu siku hiyo ya msiba, na wote walikuwepo makaburini. Hatujui tuseme kitu gani. Okay, tukiachana na hiyo tunaenda kufuatilia hii nyingine. Huyu mwingine anasemaje? Tusikilize hii.
Sawa sawa, hilo swala la kununua eneo la kuzika sio mbaya, lakini tungependa kwanza wenyewe kama kweli kweli ndio analeta hiyo wazo, watuambilie wenyewe sisi wa raia, wafanye siku moja tuonane nao, au wenyeji wenyewe, wakuu wa waziri, wakuu wa state, tuonane nao. Kama watatuma délégué sawa, wenyewe watuambie, sababu tuna maswala endo, maswala ni mengi sana kwenda kuwauliza, sababu hata nafasi yenyewe tunazika hiyo maziko yenyewe sisi tunalipa, tulikutania tuko tunalipa hiyo nafasi ya kuzika. Sasa kesho itakuwa sema hata masomo hata shuleni kule itakuwa sema kufanya masomo yenu. Kesho itakuwa mnanunua vyakula masoko zenu. Sasa manake ile segregation ya siale inakuja tena, inakuja tena.
Ya, unasikiliza mwingine anasema kwamba kutokana na habari hiyo ingekuwa vyema sana viongozi ambao wameweza kutoa taarifa kama na hii wangeacha kwanza, wangesubiri serikali yenyewe iwafuate raia mlangoni, iwafuate jamii ambayo imeenda kutangaziwa taarifa hii, iwafuate. Sasa mimi swali langu ni kwamba je, kwa kutokana na maoni haya ndugu hapa ambaye ameweza kutoa maoni haya ya kwamba ingekuwa vyema serikali yenyewe iwafuate ili iweze kuambililia. Je, serikali iwafuate wapi? Au watakutanana na serikali sehemu gani? Je, hawaamini viongozi walioweza kuwachagua? Au jamii hili ambalo linaweza kusema hivi? Sijui kama ni kabila gani huyu, ila naona anaongea Kiswahili, sijui kama ni kabila gani. Anasema kwamba ni bora serikali yenyewe ingetoa taarifa kama na hii. Ina maana kwamba hapa pana ule upinzani wa viongozi na wanaoongoza. Natumaini ukifuatilia sana meseji hii hapa, hizo taarifa hii kwa sauti, utaelewa ya kwamba Okay, jamii ni kama vile haitii sauti, aiza haiamini sauti, aiza haiamini taarifa zinazotoka kwa viongozi wao. Kwa hivyo viongozi, angalieni njia nyingine ya kuweza kufikisha taarifa. Tunaendelea na mwingine, huyu anasemaje?
Chubali bose chubali bakaaji ba Bowling Green. Bachungu bawanyinga nibo basi toshoya kati chungulu bishile bakole na bilibwa tunakula eneo basi nibo yomone anibwe twajiami na twabwi unja wabechuni yetu ibana letu itete. Sasa unaona majorite makaburi manga sana huko male mubana yabo kanisa na yabo mora makaburi manga huko sanga babembe kumane malenga ngama mwatenda niwe tukula iwanja imango chiele wanoko chetu taishi yetu ana Bowling Green iwe balusifile bukula ba Lexington bukula na mpaka kila sehemu. Sasa ngama mwakwacha ni mukule wanja mujitahidi mutangu ya renyo ya makanisa bapastere bose bakwache kuiungama bakule wanja ina yengo ya kanisa na ya yengo omorge na makaburi mafungulu yao na twabe ebe tubafanya kazi bechu bene ngama twakwache kule wanja mumona. Kisha male makanisa bala bapastere ba mwana ni uno botabani yana manda na bange wala mbanda na bange dabe ekanisa chama ngela anachi wala atano ulusuku lwayinga biyingila na.
Oya, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii ambayo unaendelea kufuatilia kipindi hichi ambacho tunayasoma maoni na kuyasikiliza. Oya, ni kwamba taarifa nyingine hii nasikia huko inasemekana ya kwamba endapo Wabembe wamekubali kununua eneo lao special kwa ajili ya kuweza kuzikia, kwa hivyo wasikose kujenga na kanisa lao kubwa litakalokuwa ni kama vile kanisa ambalo, yani kanisa lijengewe maeneo pale ya makaburi kama ilivyo tamaduni ya Wamarekani. Popote palipo na makaburi panakuwa na kanisa fulani. Sasa je, tunaenda kuuliza swali hili, taarifa hili Wabembe kama Wabembe wanapendelea kulipeleka kimila au wanapendelea kulipeleka kikabila au wanapendelea kulipeleka kitaifa? Naendelea kusema ya kwamba baada ya kusikiliza baadhi ya moja ya maoni ambayo tumeyasikiliza hapa, kuna maoni ambayo kwa mfano kuna huyu hapa anasema kwamba kuna huyu ambaye anasema, mzee wetu hapa anasema, cha kwanza anaanza kutoa taarifa kwa Wabembe baadaye.
Ibani habele watosha walansa au atenda nibo wafu ada message na mimi message topata uno atenda nibo hata kiongozi wa emu hapa Kongomani nafikira na mtu msahau ibi atolera ojo bibi lusulo mbo kwanza yetu betu babondo na shio bakongomani baadaye.
Ya, unasikia anasema kwamba ataanza kwanza kwa upande wa Wabondo, yani Wabembe, alafu Wakongomani baadaye. Je, pana utofauti gani kati ya Mbembe na Mkongomani? Hili ni swali mojawapo ambalo linaenda kuleta mgawanyiko usiojulikana kama unatokea wapi. Jambo hili endapo Waafrika tunaweza tukalipokea kwa ujumla, basi litatukumbusha na kutuambia ya kwamba Waafrika sote ni ndugu, bila kujali taifa, bila kujali kabila, bila kujali wewe ni nani, aidha wewe ni umetokea ukoo gani. Hapa taarifa imetolewa kwa Waafrika kiujumla, lakini taarifa hiyo inaanza enda inagawanyika kutokana na makabila. Je, leo hii makabila ya Wakongomani yapo mengi sana hapa Marekani. Endapo kila kabila litachukua maamuzi kama na haya ya kusema ya kwamba wanunue eneo lao, basi Wakongomani watanunua Marekani nzima, kwa sababu Kongo ina makabila zaidi ya 449. Sasa endapo kila kabila litapendelea liwe na eneo lao, sijui kama hata wa Marekani watatuonaje kwenye ubongo wetu, ya kwamba hilo eneo hapo sio eneo la Wakongomani, ni eneo la kabila linalotoka kwenye nchi ya Kongo ambalo ni kabila fulani. Hilo lingine hapo ni eneo la kabila fulani inayotoka kwenye. Jamani, tutaonekana kama vile akili zetu hazipo vizuri. Tuangalie sana hili.
Swala hili tukilipeleka kikabila hatutaliweza, bali swala hili tukilishikilia kitaifa, nina matumaini umoja utatenda kazi, umoja utakuwa na nguvu fulani zitakazoweza kujidhihirisha. Na hata pia taarifa hii imetoka kwa namna hii, bado tena kuna nafasi ya kuweza kujua ya kwamba Wakongomani wote mnatakiwa kuweza kuungana, makabila yote muweze kuwa na sauti moja. Pengine mnaweza mkarejesha sauti kwa viongozi wa serikali walioweza kutoa tamko kama na hili, endapo mnaweza mkaungana, au endapo Wakongomani tunaweza tukaungana, tunaweza tukawa na sauti nzito tena yenye kuleta maana fulani na itakayoleta jibu kutokana na kauli hii. Lakini endapo tutakuwa na sauti linalolenga kabila moja, aidha sauti lililotokana na kabila moja, sidhani kama tutaweza. Lakini yote tumwachie Mungu, tuone Mungu anakusudi gani kwa ajili ya taarifa hii. Je, taarifa kama na hii ni ya kuja kuwapatanisha ndugu wasiojuana, au taarifa kama na hii ni ya kuja sasa kuleta magomvi? Ulikuwa nami Nicholas Tajira Mikosi, maskini wa bahati, na hii ni BG Online TV. Asante.